Moja ya stori kubwa sana ambayo kuanzia asubuhi hii ya leo ya Septemba 17, 2023 ambayo inachukua vichwa vingi sana vya headline ndani na nje ya nchi ni kuhusiana na tamasha la Wasafi Festival mwaka huu 2023 katika uwanja wa Majimaji mjini Songea. Bana, jana Wasafi wamefanya show kubwa sana ya aina yake ambayo kama alivyo CEO Diamond Platnumz alivyokwisha kuongea kipindi anawasili pale Songea, alisema kwamba show hii itakuwa ni ya kihistoria na sio tu burudani kama ambavyo watu wamezoea Wasafi wakiwa wanasimamia jambo lao. Sasa jana bwana, Wasafi Festival ilikuwa pale na show ilikuwa ni kubwa sana ya aina yake na uwanja ulijaa vya kutosha, huku vibe ilikuwa ni kubwa kwelikweli, ambapo show hiyo ilianza mapema sana mishale ya saa 2 hivi za usiku, ambapo watu walimiminika wa kutosha na listi kuanza kudondoshwa pale. Licha ya yote hayo kutokea, kikubwa zaidi alichokifanya Diamond Platnumz kwenye show hiyo ndiyo kitu ambacho kinazua gumzo kubwa sana hivi sasa. Jana bwana Diamond aliingia na ubunifu fulani hivi wa aina yake, aliingia kama ni mfungwa wa gerezani, na miongoni mwa vitu ambavyo vinashangaza wengi, aliingia kama ni mfungwa ambaye ana kosa kubwa sana na kuweza kufungiwa ndani ya loki ambayo ni ya machuma tu. Katika picha ambazo zinapita hapa, unamwona Diamond akiwa ndani kama ni fensi fulani vya machuma ya gereza ambayo unaiona hapa, na akiwa chini ya ulinzi mkali zaidi ya walinzi ambao walikuwa wanahakikisha kwamba Diamond Platnumz hawezi kutoka hapa. Yani aliingia kama mtu fulani ambaye mwenye makosa akiwa amekamatwa. Kuna dada hapo namuona amevaa kofia, yuko na tochi, yuko na kirungu, design kama ni mlinzi fulani hivi. Lakini pia unamuona kuna jamaa yupo na radio call hapa kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarishwa katika sehemu hii. Lakini hii haihusiani na uhalisia halisi ambao unaonekana hapa, na hiki ni kitu ambacho tunaita ni ubunifu kwenye tasnia ya sanaa wa muziki. Huyu Diamond bwana haishiwi dogo. Kule Ruangwa aliweza kuingia na jeneza, lakini hapa akaamua kuingia kinamna yake, huku sehemu ambayo akiwa yuko ndani imeandikwa Danger Electric Shock Risk, kwamba hii ni hatari. Juu kuna zile wire mesh za umeme ambazo zinaonekana hapa kwamba ukigusa tu kuna danger ya hatari. Lakini huu ulikuwa ni ubunifu na kuweza kuwa katikati ya mashabiki ambao walikuwa wengi zaidi kuweza kumshangilia CEO Diamond Platnumz ambaye jana amekiwasha kwa aina yake. Bana, matukio ni mengi sana kwenye show ya Wasafi Festival na hapa nimekusogezea tukio la Diamond Platnumz. Sasa kwa matukio mengi zaidi ambayo yanafuata hapa, hii ni ZTV. Karibu uwe nasi mtazamaji siku ya leo Septemba 17, 2023, ambapo tunakupatia matukio yote ambayo yamejiri kwenye Wasafi Festival. Cha muhimu kabisa ni kuweza kusubscribe, like video zetu, kucomment pamoja na kushare.